Maamuzi upande wa kiumeni, tulimwambia lazima uongee naye abadili dini aweze kuingia. Au Stani, na lolote?
Naam, huyo bwana anasema katika hili, wamemwambia yule bwana ili ndoa iwe kamili kabisa na Mwenyezi Mungu aweze kuipokea hii ndoa. Anasema huyu bwana amemshawishi yule bwana, yule bibie aweze kubadilisha dini, aingie kwenye dini ya Uislamu, dini ambayo hata ndoa ikifungwa basi ile ndoa Allah haikubali. Anauliza sasa, huyu shekhe ndo anakuuliza.
Una swali lolote?
Kiukweli mimi sina swali, kikubwa ni kushukuru. Mimi na huyu bwana ni watu ambaye tunamshauri sana yule bwana aingie kwenye ndoa, na mimi ni ahidi akishaingia kwenye ndoa tu na mimi nafuata nyuma yake.
Mpaka kishaingia.
Nataka akiingia kwenye ndoa na mimi nafuata nyuma yake.
Wewe mwenyewe huwezi kuingia.
Na nitaingia hata akichelewa mimi nitaingia.
Unaweza wewe kuingia kwenye ndoa alafu wengine wakafata. Kwa nini usianzishe?
No, mpango kazi alisema yeye lazima aanze. Kwa hiyo yeye akianza mimi nadhani
Kabisa.
Uliza.
nitafuatilia. Hivi vitu vidogo vidogo visikutishe.
Ndio duniani zinaa ni nyingi mtihani.
Ndo dunia ilivyo.
Mtoto wa haramu huyo.
Mtoto wa haramu mashetani lazima.
Mtume Muhammad wakati siku moja wamekaa wanafanya darsa, kuna mtoto alipiga mpira ukaja pale walipokaa Mtume Muhammad.
Naam.
Mtume akasema atakayefuata mpira huu ni mtoto wa haramu. Maswahaba wote wakakaa pembeni, wakawa wanamwangalia mtoto gani atakayekuja. Akaja mtoto wa sahaba mmoja wapo hapa. Akaambiwa mtoto wake, akamfuata mke wake kama mkali. Mtume kaniambia mtoto wa haramu, wewe umezaa nje ya ndoa. Mtume akamwambia hapana, wakati unamuingilia mwenzio ulipata riziki, ulienda kununua chakula, ulimlalia yule muuzaji, ukaenda kupata huyu mtoto. Kwa hiyo mitihani kama hii utuvumilie tu. Ndio tukaona kuna watu wanapenda zinaa.
Mimi
Kuna swali huko?
kwa hilo Mwijaku, hili Mwijaku Mwenyezi Mungu atakulipa. Kwa sababu vijana wengi ili jambo wameliweka mbele, hawataki kumwogopa Allah.
Amin, amin.
Kwa hiyo hili jambo uliolifanya hapa na hivi vyombo vya habari, haya maneno vitakavyoyapeleka, basi vijana wengi wataacha, kwa sababu wamekusikia wewe, wamenisikia mimi, na haya tuliyoyasema hapa ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kabisa.
Na leo nimefurahi kupata waandishi wa habari wengi sana.
Toa picha ya Kajala. Wewe ndio ustazi mkubwa, unafanyaje mambo ya kitoto baba yangu? Huo ni utoto baba yangu.
Wewe umetumwa Juma.
Nimeagizwa na mwenyewe.
Umetumwa mwenyewe una uhakika gani kama kakuagiza?
Masai. Masai.
Masai aje aliguse.
Pisha tu kwanza.
Wewe una uhakika gani kama kakuagiza?
Masai aje aliguse. Mimi ni mjumbe.
Onyesha alichokuagiza.
Mimi ni mjumbe.
Yaani onyesha ushahidi kama kakuagiza.
Mimi ni mjumbe, nimetumwa.
Onyesha ushahidi kama kakuagiza.
Nyie tupate nafasi bana.
Onyesha ushahidi.
Samani nini?
Oya, uko mbele huko.
Nitulie nini wewe?
Nenda na bango kule.
Nitulie nini?
Nenda na bango kule.
Haya, waandishi wa habari.
Bado tunaendelea.
Waandishi wa habari.
Hivi ustazi kweli?
Waandishi wa habari.
Ustazi kweli? Mimi ni mjumbe.
Waandishi wa habari.
Toeni picha ya Kajala.
Kwa vijana. Msipigane bwana. Juma msipigane bwana. Msipigane. Juma msipigane bwana.
Picha haitoki.
Msipigane tafadhali. Msipigane.
Haya, waandishi wa habari. Waandishi wa habari.
Pia pale pale tulipokuwa, nia yetu sisi hatutaki, bado sisi hatutaki zinaa. Tayari Rajabu ana nia njema na Kajala ana nia njema ya kuhakikisha kuwa maisha yake anamaliza akiwa na Kajala. Sisi marafiki wa Rajabu tukamwambia hapana, kama una nia njema basi lazima uhakikishe kuwa unafata taratibu za dini ya Kiislamu, wewe ni mtoto wa Kiislamu.
Naam.
Kwa hiyo nimemwambia siwezi kuingia kwenye upande wa Kajala, familia yake sijui, yeye ndo anaweza kuambia kama tukitaka kuishi pamoja basi inabidi tu ubadili dini. Kwa hiyo hiyo sipasi kumwambia mimi hapa. Anapaswa yeye Harmonize yule mshenga wake ambaye atakayemtuma ndo aende kusema bwana amesema hataki kuingia kwenye dini kama hujabadili dini, ili yeye afuate taratibu ambao utaratibu sasa siwezi kumwambia mimi, ila tulichofanya hapa sisi kumwombea dua Rajabu, Harmonize na vijana wote ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa. Mimi ni miongoni ambao nipo kwenye ndoa, naona faida ya ndoa. Rajabu nyota yake ni kubwa. Niliongea na Mazinge off mic jana usiku, niliongea na Sheikh Mazinge. Tena Sheikh Mazinge sijui nikuombe hapa.
Kama itakupendeza, nakuomba Sheikh Mazinge, kwa sababu tunaongea sisi vitu vikubwa. Mimi nimeishi na watu wengi na ninapopata mtu ambaye ana kitu, niliongea na Sheikh Mazinge, miongoni mwa vijana wake ambao wanasema wana nguvu na wakitulia, wakikaa kwenye mstari watakuwa na mambo makubwa. Unakumbuka tuliongea hivi?
Naam, naam.
Na nilifikisha ujumbe, nilimwambia Harmonize haraka baada ya shughuli ya Rufiji ambayo jana alikuwa Rufiji, leo ndo anarudi. Baada ya shughuli ya Rufiji ya Bibi Titi Festival, haraka tulia, pumzika, mtafute Sheikh Mazinge. Kumtafuta Sheikh Mazinge kwa sababu mbili. Kwanza kuchuma elimu, lakini lingine kumpa misingi, kwa sababu mpaka kijana unaona anakuambia Mwijaku nimechoka kuzini. Ni maana yake anaitaka pepo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Anaambia Mwijaku nimechoka sasa hivi nataka niingie maisha kama wewe. Ananiambia nataka kama wewe. Nikamwambia ni simple. Na kama wewe unataka kumuona, akamwambia sina mwingine nampenda Kajala. Nikamwambia basi kwa kutumia huyo huyo mwambie afuate taratibu za dini, badili, na mimi nitakuombea dua na nitawatumia watu wengine kukuombea dua. Ndio maana nimeomba Mazinge. Na lile swala lako la kukutafuta inshallah biidhnillah, kama si kesho basi kesho kutwa na mimi nitamleta mwenyewe kwako kuzungumza vile. Huyu ni shekhe mkubwa sana. Na waandishi wa habari, la mwisho kabisa, kone kupambania haki, kone kutafuta au kone kukemea jamii itoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inakuwa na mitihani mikubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipitia mitihani mikubwa mpaka leo Uislamu umetukuta sisi. Mmeona tunasimama tunaongea ni kwa sababu wapo maswahaba wamepoteza uhai wao, mitume wamepoteza familia zao na mali zao. Leo tumeupata Uislamu, sisi tuna enjoy na tuna fight. Bwana, simu yangu iko hapo? Unayo? Nashukuru sana. Kwa hiyo yapo baadhi ya matukio tumewahi kuyafanya, maswahaba wameyafanya, ambao sisi leo tunaneemeka na Uislamu. Kwa hiyo sisi kwa sababu Uislamu tumeupata kilaini, basi ni nafasi yetu sisi sasa kupambana kwa Waislamu wenzetu ambao wanatamani kuingia kwenye jambo fulani, basi kuhakikisha wanakaa kwenye misingi mizuri, misingi iliyonyooka. Na ndio maana leo tuko hapa, nia na mazumuni kuhakikisha kumkaribisha Kajala. Upande wa kiumeni hatuna shida, ila tu misingi, Waswahili wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa, ambapo ni kwa upande wetu sisi ni dini tu. Mimi niko tayari, mimi nina matajiri wengi.
Naam.
Yuko saiba wangu mmoja akaniambia yuko tayari kugharamia harusi ya Harmonize endapo Kajala atabadili dini.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Sikilizeni,
Shesogea hapa she.
mimi hapa nisingekuja, lakini ujambo kaniambia la kheri. Na katika watu wanaofanya kazi ya kutangaza vitu kama hivyo ni mimi kukemea hivi vitu. Kwa hiyo tumuombee dua ndugu yetu hapa Mwijaku, ili jambo aweze kufanikisha. Sio kwa huyu tu, vijana wote mnaekaa na wanawake bila kuoa, huo ni uchafu.
Kabisa.
Mungu hataki iwe Mkristo au Muislamu. Na baraka katika mji inaondoka baada ya zinaa kuwa imeshamiri, iwe mjini au vijijini. Kwani walifanya Mwijaku ni jambo la kheri kumtakia kijana wake huyu aingie kwenye dini. Akishaingia kwenye dini, akishaoa, kuna mambo mengine automatically yenyewe ambayo yako kinyume na Mwenyezi Mungu atayaacha.
She, umeona Juma Lokole alivyokuja hapa anasema mwanamke mwenyewe hataki kuhusishwa na picha, hataki iwekwe hapo.
Yeye ni mwanamke?
Na anakwambia yeye ni rafiki wa Kajala.
Sasa huyo atajibu Kajala, mimi hiyo sijui.
Yeye ni mwanamke? Sisi upande wa kiume ndio tunaoa. Mwanamke hajioi, wanaume ndio tunaoa.
Naye pia ni upande wa kiumeni, ndio maana
Wa
Ndio
akazungumza wa kikeni, ndio maana
kikeni.
nakwambiaje?
akasema hivyo.
Sisi tunafuata taratibu. Sisi hapa tumekuja kuomba dua. Ndio maana kuna yule anayehusika na asiyehusika wote tumeombea dua.
Alafu hapa hajaja kufanyika harusi.
Sio harusi.
Hapa imekuja kumuomba Mwenyezi Mungu aweke nusra, sio kwa huyu tu, kwa kila kijana.
Aweke nusra.
Vijana wengi sasa hivi wanafanya mabalaa na rehma katika mji au kijiji inaondoka. Nyewe waandishi wa habari sikilizeni, zinaa inaonekana ni ndogo sana, kwa sababu mtu mmoja akizini, mbingu na ardhi inatetemeka. Sasa fikiria kwa mfano leo Dar es Salaam wamezini watu wangapi?
Na mvua imekata.
Tuko kati hii, yani kwa sababu ni rehma ya Allah, ni rehma ya Bwana Mtume. Lakini katika vitu ambavyo havitakiwi ni uchafu wa zinaa. Yani vitu ambavyo, na katika vitu ambavyo Mungu amesema katika dalili ya kiyama ni zinaa kuwa nyingi. Sasa ukiona mtu anampigania mtu atoke kule aingie kwenye sheria ya Mungu, huyo anatakiwa apongezwe.
Kabisa.
Anatakiwa apongeze sana huyu, aombewe dua, na huyu ana ujira wake, yani lile likitegemea lile kikubwa tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, atufanyie wepesi na sisi ambao hapa hatujaoa wala hatujaolewa, tunafanya mabalaa. Jua ukizini siku moja, basi ujue wewe motoni lazima ukae tu. Hakuna msamaha zaidi ya kurudi kwa Mola wako, hakuna msamaha.
Na kuomba toba ya kweli.
Na kuomba toba ya kweli, toba ambayo unatakiwa. Kwa mfano, sikilizeni waandishi wa habari, si umezini, unatakiwa katika Uislamu upigwe bakora. Au sasa hivi sheria ya Kiislamu hakuna, unatakiwa sasa kama unafanya toba unasema mimi Mwenyezi Mungu naomba toba unisamehe, sintozini mpaka nakufa. Sasa hii inaitwa toba nasuha. Sio leo umefanya unaomba toba, unaenda sijui msikitini sijui kanisani, alafu kesho unarudi unafanya. Sasa huyu bwana ndio kasema hilo haiwezekani, na ndio maana Harmonize amesema anatamani hawa kama nani? Kama Mwijaku, manake anatamani ndoa.
Mwijaku
Kwa hiyo mtu kama huyo anatakiwa kufanyiwa dua, pamoja na kuwa wengi watasema, unajua Mwijaku wengi watasema shehe naye kaenda kule na nini. Mimi nimekuja hapa kusisitiza zinaa imekuwa nyingi, Lazima tuseme ili watu waingie kwenye ndoa.
kabisa.
Na nimekuja hapa kwa sababu mko wengi, najua hizi picha zenu sijui video zenu zitasambaa, watu watasoma kwamba hatutaki uchafu katika dunia, kwa sababu hasira ya Mungu inapokuja haimchagui muovu wala mwema, wote tunaondoka, waliosema na ambao hawajasema.
Zitaenda kabisa. Hakusema wote kabisa.
Nafikiri hapo Mwijaku mimi niishie hapa.
Wewe hapa
Mimi nikushukuru kwa kuandaa hili jambo. Mwenyezi Mungu atakulipa hili, na nyinyi waandishi wa habari Mwenyezi Mungu atawalipeni kwa hili mkilifikisha, ila msende mkatia madolidoli sana. Najua mtaweka madolidoli mengi sana. Yesu alikuwa anawaambia waandishi na Mafarisayo wamekaa katika kiti cha Musa, matendo yao msiyafuate. Akiwa na maana kuna waandishi wengine hizi mtatia vijonjo vijonjo vingi ili mpate viewers wengi, mtatia vijonjo vijonjo sana, oh hivi na hivi. Tulichokuja hapa ni kuja kukusisitiza watu waache uzinina na watu waingie kwenye ndoa na sheria ya Mungu aliyethibitisha katika Qur'an.
Waache zina.
Sasa anajibu Mwijaku.
Fanaudhu billahi min dhalik
Hiyo anajibu kwa sababu huyu ni rafiki yake wa karibu, atajibu. Sasa unatakiwa umjibie Sheikh.
kabisa. Kwa malezi ya Rajabu Harmonize, baba yake mama yake wamekulia katika misingi ya dini. Siwezi kumshahadia, lakini fanaudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu amwepushe kwa namna anavyoongea ndani ya nafsi yake, anakuambia attaqwa hauna. Sote ananiambia kama Mwijaku, attaqwa hauna, ucha Mungu wa mtu uko ndani ya moyo. Usiniangalie matendo yangu, viduku vyangu hivi ninavyonyoa. Kwa naamini kama anasema vile moyo wake uko thabiti. Mahusiano ni mtihani mzito, ndio maana mimi nimeamua kumwombea dua. Hilo pia unalosema yeye nililifikiria.
Ni kweli.
Ndio maana nikamuomba. Usifikiri mimi nimekuja kuomba dua kama show off. Anapita kwenye mtihani, moyo wake upo kwa binti, lakini dini tofauti. Kwa hiyo nimeomba Mungu arahisishe, amwekee subira, amrahisishie mazingira yawe rafiki ili aweze kutimia malengo yake. Hili jambo lina mtihani Sheikh.
Ni kweli Mwijaku. Na la mwisho nataka nimalize kwa nyinyi waandishi wa habari. Nataka nimalize kwa nyinyi hapo. Si mnaona mnachukua vitu vingi, sengine unaweza kumweka labda binti kakaa uchi, watu wakaangalia. Sasa nataka nikutahadharisheni. Mkichukua hizi picha ambazo ni chafu, alafu ukaziweka, watu wakaziangalia, kila atakayeziangalia dhambi unabeba wewe.
Sio yule
Kila atakayeangalia, yani wakipata viewers milioni, dhambi inakuja kwako. Na kitu cha kwanza kaburini utataka uulizwe wewe.
milioni.
Yani lile haliondoki mpaka hakikishe wale watu wameacha kuangalia. Kwa hiyo huo uandishi wa habari wenu muutumie vizuri. Isio unachukua kitu umeona kichafu unakirusha. Alafu nataka nikwambie kitu. Kwa mfano umempiga mtoto yatima, alafu ukatupa katika jamii. Jamani, nilikuwa napita sehemu fulani nimeona mtoto yatima anafanya hivi. Kwa hiyo tunaomba kumsaidia mtoto yatima huyu, Mwenyezi Mungu atamfanyia. Akatoka mtu akamsaidia yule mtoto yatima, basi wewe hata ukifa thawabu zinakufuata kaburini. Yaani jema unalolifanya hapa duniani kaburini linakuja, baya unalolifanya hapa duniani kaburini linakuja. Sasa ni nyinyi wenyewe mnatakiwa Mtume vitu ambavyo mtu akikiangalia yule mtu yale macho yake hayamsababishi yeye kupata dhambi. Yaani anamsababishia yule mtu kupata thawabu. Akipata thawabu, na wewe uliyesababisha apate thawabu, na wewe unapata thawabu. Hiyo nilitaka na nyinyi niwawekeni sawa ili muelewe, msiwe kila kitu mnaposti tu.
Kabisa.
Mtu labda yuko uchi basi umeposti. Sijui mtu kafanya hivi umeposti. Kuna mambo mengine yanahitaji kuposti, yanayotakiwa kupostiwa ni yale ya haki. Unajua kabisa kwamba hili nalituma kwa jamii, nataka kuifundisha jamii, nataka kuionya jamii iachane na uchafu, ifanye mema, ili jamii nzima ikifanya kheri, basi katika jamii yao na mimi hata nikifa basi niambulie yaliyekuwa mema katika kaburini kwangu, kwa sababu hapa duniani tuko safari, tumepumzika na tunapita, lakini iko siku wote tutafufuliwa na kila mmoja ataulizwa. Mwandishi wa habari utaulizwa. Siku moja ulikwenda panaitwaje hapa?
Leaders Club.
Ulikwenda Leaders Club eh? Kuna kitu ulinani eh? Kile kitu kilikuwa hivi, kilikuwa na kheri. Kwa hiyo mja wangu mimi nilikipenda kile kwa sababu kilileta mafundisho. Ukachukua ukaposti kitu kibaya, unaambiwa hiki kitu ulikiposti na kileta madhara. Watu walishindwa kuniabudu, watu waliacha kufanya ibada kwa ajili yako. Kwa hiyo madhambi yao leo yote unabeba wewe. Nani hapa atakuwa yuko radhi kubeba madhambi ya viewers milioni 2 watakaoangalia katika video atakayoituma? Hakuna. Kwa hiyo hiyo nayo nitaka niwatahadharishe, ili nikichangia kwamba kila anayetenda mema malipo yake ni mema, na kila anayetenda mabaya malipo yake kiyama ni finari jahannam halidina fiha abadan.
Kabisa. Malipo yake.
Kuna swali nimalize?
Sisi tumemaliza, tuseme asante sana.
Asante, tunashukuru.
Nashukuru sana. Ngoja nimsindikize ustaz jamani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.